Mtu anayejifunza kuishi na Daktari Samia Suluhu Hassan. Mfuko wa mbolea ulikuwa 150,000. Ni Daktari Samia Suluhu Hassan aliyesema hapana, naweka ruzuku wananchi wangu wanunue mfuko 70,000, 50,000. Uongo kweli? Ni yeye Daktari Samia Suluhu Hassan aliyesema watoto watasoma bure kuanzia chekechea mpaka kidato cha sita. Uongo kweli? Ni Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ameongeza mishahara kwa asilimia 35 kwa watoto wetu watumishi. Ni yeye, sio yeye? Nengu nikuta munwa msimchague, unajua lukapita lukapiruka be wopenge fuiti. Mbona siuutigi tangu da? Kwa nini? Kwa nini leo tunapoelekea kwenye uchaguzi tuwe imara, tusimame imara? Siku hiyo usalama utaimarishwa. Nendeni mkapige kura kwa uhuru na usalama. Kachagueni viongozi, chagua viongozi. Tumeshajieleza sana. Huyu Daktari Samia Suluhu Hassan leo hii tumesema hapa kero ya maji, na niwaeleze kero ya maji katika kipindi hiki inaenda kuisha. Daktari Samia Suluhu Hassan ametuletea pale mradi wa bilioni 48 huko Changarawe. Ule mradi una uwezo wa kusambaza maji jimbo lote la Mafinga mjini na yakabaki kwa siku lita 300,000. Sasa hivi tunavyoongea mradi ule umefika asilimia 20 na asilimia 30. Tunasubiri serikali ingie madarakani waidhinishe hela, mabomba yaanze kutandikwa kuja mpaka huku. Niwaeleze ndugu zangu, katika kipindi hiki tutakachoingia cha miaka 5, tunataka ikiwezekana watu wapande mahindi ya gobo, hata kiangazi humu kunakuwa na mahindi kwa sababu maji ni ya kutosha. Sasa hayo ili yawezekane, tuchagulieni muidhinisha fedha ambaye tayari hii miradi ameianzisha, si mwingine Daktari Samia Suluhu Hassan. Nichagueni mimi kijana wenu, niko tayari kukimbia mbio. Niwaeleze ndugu zangu wana Ulole, katika kipindi ambacho mtaona kumbe ubunge mbunge ketu iwe sasa na akufyungu, ndio kipindi hiki. Maana nitakuja nataka nijue vemyangu imbolea wapatite inda uliwiwo na ifu haya umfuko gumwe gwikwila hamna tuwile gwao vili tuiuya wisanga ndivega ndio ndiuya. Naomba sana mniamini wazee wetu, naomba mtuombee. Na nyinyi wenyewe najua mna uwezo wa kwenda kupiga kura. Siku hiyo muhamasishe na vijana wakapige kura. Wazee sisi tunawapenda. Niwaeleze mimi kijana wenu, katika kipindi nitakachokuwa mbunge mkinichagua, nataka maisha ya wazee yaboreshwe. Tunataka wazee wetu watibiwe bure na kwa uhakika. Wazee wapatake, yani anakuwa na kabima kake, akiona piwa wapono ikwima ite kula kakaratasi kusibitali, na nitafuatilia wanatibiwa. Maana wapo watu wanapigaga chenga wazee, nataka nijue wanatibiwa. Tunataka tufurahie maisha yetu. Yani anayefanya biashara afurahi, anayelima afurahi.